Akagawia hawa wazee, akagawia wana wa watu wa Israeli, wakagawiwa roho ya Musa, wakazaliwa wawe wa Musa. Biblia inasema kwamba wakazaliwa wawe wa Musa. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Wakazaliwa wawe wa Musa. Ile element Mungu ndiye alikuwa anatoa element iliyokuwa ndani. Content ilikuwa ndani. Before ifike hapo, hiyo manifestation ilikuwa ndio alikuwa anapelekwa wakisonga na mbele, and unakuta ndio unaona kwamba before wafanye Mungu achukue roho ya Musa aweke ndani ya hao watu, kulikuwa na shida. Kulikuwa na shida. Kila anasema kwamba wewe Musa ndio ulituambia hii safari tuanze. Ilikuwa ni complaining and murmuring. Yaani inakaa ni kama safari hii walizalishwa. Sasa imekuwa ni ya Musa na ni kama aliwalazimisha. Na hakuna mtu alikataza, alimwambia muende. Yule angetaka angebaki. So sasa vita vikaanza kwa njia. Vita vikaanza. Sasa Wamisri hawako. Lakini Israeli na Israeli ndio wanaopigana. They have double mind. Twende ama turudi. Ilifika mahali ukamwambia Musa tuchangulie kaunti. Aturudishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema kwamba tuchangulie kaunti, aturudishi kule tuto. Kwa maana element ya Misri, mtu ako na element ya Misri huwa hataki kuona majaribu, hataki kuona shida, anakaa kama ametoka mbinguni. Kashida kidogo. Sio maana nini? Hebu angalia jirani akamwambia hey, hey. Kashida kidogo. Anaona hiyo shida juu hapo kwa ndoa. Na akumbukaje akiwa msichana hiyo shida bado ilikuwa. Hebu angalia jirani akamwambia nafikiri sio wewe. Huyu mtu akikosa blue band kwa nyumba, hey, mzee hawezi kupata mahali pa kupumua. Hey, hey, hey. Hata wakati nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa nakula blue band. Anasahau alikuwa anafanya kazi ya nyumba, blue band ilikuwa ya boss.
Amen.
Na hapa ako kwake, hata kama anakunywa turungi ako kwake, hata kama anakunywa inaitwa nitubia ako kwake, hata kama ako kwake, hata kama anakula cabbage ya white ako kwake.
Amen.
Ako kwake, hayuko kwao. Tofautisha kwako na kwenu. Element ya Misri. Element ya Misri. Sio inasema na kutaka ukawafundishe, sema amen. Unajua tuko deliverance na waambianga. Sasa deliverance na kufundisha ukafundi. Sema amen. Hii sasa sio wewe. Element ya Misri. Yaani sasa sio huyu msichana na sikumtoa State House. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kukula mkate bila blue band. Hata mkate kwa wako anaona. Sasa kwa maana kujakulwa, hata majirani, hata mwenye plot atajua. Afadhali pesa ichukuliwe ya kulipa nyumba inunue blue band, ndeni ikae ya nyumba lakini akule blue band. Unaona huyu mtu nakwambia, si utampelekea ujumbe. Bwana anahitaji afunguliwe. Sasa mzee atashindwa. Anaona kama Biblia iliandikwa vibaya. Inataka correction. Mungu alisema na si vizuri mwanaume mtu akae peke yake, nitamtafutia msaidizi. Ya kwamba hata majaribu ikikuja anamsaidia.
Njaa ikikuja anajua mimi niko na njaa na yeye ako na njaa, siko peke, I'm not alone. Oh, hakuna amen. Anamtia moyo, anamwambia anajua kesho tutapata kitu. Na kila wakati wanasema kwamba the helper must be strong than the victim. Yule anasaidia anafaa kuwa strong kuliko yule anasaidiwa. Huwezi ita mtu wiki. Sema amen. Kama kuna mwanadada karibu, mwambie umebarikiwa. You know you are strong. Mwambie tena, you know you are strong. Amsaidize na kuwa strong. Huwezi kuta mtu ukienda unaona. Unajua siku moja nilienda, nilikuwa ninawinda. So nikakuta kuna sio inaita kuna mnyama inaitwa zeni porcupine. Hapana, sio porcupine. Ni mnyama ingine. Inakaa porcupine lakini inakulanga kuku na inatokanga harufu mbaya. Inaitwaje? Kiingereza? Kiswahili? Ati Habakuki. Inaitwa? Ambia jirani yako. Oh, good. Ani banja. Ndio hiyo. Hapana, hiyo ni ndingu. Hiyo iko rangi ya asali. Hiyo ni ile inakula asali. Si ndio hiyo? Hiyo ni ile inakulanga asali. Si ni ile inaiba asali. Kwa nini? Sio hiyo. Sawa. Sasa nikaenda na mbwa. So wakati nikimbia niliona inatokea, na unajua imani yangu ilikuwa kwa mbwa. So tukaenda tukakimbiza. Ikaenda ikaingia mahali kwa kamusi, kwa kabushi. So mbwa akaingia, alipoingia akanguruma, ikatokea. Ilipotokea mbwa akageuka, anakimbia. Na mimi niko mbele. Hata ilirudi juu ya kelele yangu. Mbwa nilipita, nilipiga nduru, ikarudi. Mwambie jirani yako hiyo anafaa kuwa strong. Mwambie pokea upako wa kuwa na nguvu. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ninaongea kuhusu, bado usisahau. Naongea kuhusu kufunguliwa kwa punda na mwanapunda wake. Kwa sababu punda akiumia, mwanapunda ataumia. Bwana Yesu asifiwe. Element ya Misri. Element ya Misri. Hiyo element ya mtu asiende mahali, ya mtu amefungwa miguu, huwa anaona nyuma ni rahisi kuliko mbele. Anaona nyuma ni rahisi kuliko mbele. No. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sikuwa nasema kwamba yani ndoa, unaona ndoa unakufa ya kwamba unavumilia mpaka unakatakatiwa hapo na unakaangwa na kitunguu. Mimi sikuwa namaanisha hivyo. Saa nyingine angalia, kwa sababu kuna mwanadada ameniuliza hiyo swali. Akaanza, Apostle, na neno la Mungu linasema wawili Mungu ameunganisha pasiwe wa kutenganisha. Nikamwambia unajua makosa yenu ni moja. Sio mnasomanga Biblia kama mstari kamoja na ile nyingine mnaacha. Hiyo mstari hata is not complete. Nikamwambia isemi hivyo. Na hata ianzie hapo. Kuna mahali imeanzia. Unajua mahali umeanzia? Nikamwambia, akaniambia hapana. Nikamwambia basi hiyo mstari usio utaacha juu hujui maana, hujui mahali umeanzia. Nataka ujue wote. Unasema na mtu ataacha baba na mama na wataungana, na kitu ya kwanza huyu mtu ameacha baba na huyu ni mwanaume, sio mwanamke. Mwanamke hapo tayari baba. Biblia inasema kwamba man, Biblia Kiingereza inasema man, man, man ni mwanaume. Mwanamke hana shida ya kuacha mama na baba. Sasa nikamuuliza, huyu unaniambia hata hakuacha mama na baba? Walikaa kwa ndoa miaka 3.
No, alikaa miaka 3. Mama akatokea akamwambia huyu msichana, kwanza mwambie aende kwao, tutaona vile tutafanya, kwanza aende kwao. Akamwambia mama, anasema kwanza uende kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. So nikamwambia this bila sema hivyo. Ameacha baba na mama. Na watashikana na mke wake na watakuwa kitu kimoja. Sasa hapo Mungu ndiye anasema na kile ambacho ameweka pamoja, ameunganisha, mwanadamu asitenganishe. Bwana Yesu asante. So nikamwambia sasa tutaangalia kwamba hii ni Mungu, kuna ingine ambayo ni Mungu aliunganisha na kuna ingine surely hata Mungu hajui kama mko pamoja. Juu hata hamkumuita, hamkumwambia. Oh, hakuna amen. Wewe unaanza kulalamika, Mungu mzee ulinipatia. Alikupatia lini? Hata saa hiyo sasa ndio unamuita hapo unamwambia alikupatia, hata hajui mmekaa miaka ngapi pamoja. Oh, amen. Mambo mengine kwamba yaani nasema kwamba unapata, unajua tunaweka Mungu na tunalaumu Mungu kwa makosa ambayo hakuhusika. Our own mistakes. Sio kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Sasa Mungu hakuwa hukumhusisha. No. Hakuna mahali alihusika. Kwa miaka 3 amekaa kwa miaka 3. Hao wazazi wa kijana hata wajikanyanga kwa msichana. Hapo panatajwa ndoa kwa maana ako na mtoto wa huyu kijana. Even hata traditional, it is not a marriage. To tradition is not a marriage. Basi tuache Christianity, tuachane naye kitradition. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Na hapo ndipo wewe unasema kwamba ni vizuri hapo unakuja one on one unjue. Wewe alikuwa mzee wako, mliunganishwa na Mungu ama ninyi mlijiunganisha? Ama mliunganishwa na wazazi? Kuna maroho ya mababu huwa pia wanaunganishanga. Unaona? Kwa saa nyingine unaweza pata kwamba ni mama yako. Alikutana na mama mwingine na akamwambia, unajua kwangu kuna msichana na kwangu kuna kijana. Na siku moja simpeleke huko tu. Sasa alikuwa analetwa huko akilima uonekane. Ama akaenda ikaunganishwa kiunganga na mkapatanishwa kiunganga. Nyinyi hakuna vile mlikuja kukutana hivyo, ilikuwa kamchezo kalichezwa. Iliunganishwa kiroho, kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Unaona? Kwa sababu kuna nilikuwa namalizia nikamwambia baraka za Mungu hazina majuto. Hakuna vile marriage unanielezea vile unanielezea. Marriage ambayo iliunganishwa haiwezi kufika hapo unanielezea hapo. Haiwezi fika ya kwamba mtu atakatakata mwingine, yani ataua watoto. Awe mama, unaona juzi yule ambaye ni wa wapi huyo aliua nini? Aliua mama na akaua watoto. Sasa watu walikuwa wanafikiria ametoroka. Yale nini? Ndio mmoja jirani akiangalia kwa mti wake akakuta naye huyu jamaa naye amejihangi hapo. Au akaniambia Mungu aliunganisha. Wewe hiyo usiniambie. Danganya mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Naelewa kwamba yes, kuna majaribu inakuwa, but it's not like that. Kwamba Mungu atakuunganisha na mtu akukate mikono. Kama kuna mtu tunaelewana hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Na singeweza kumfisha, nilimwambia kwamba jipange mapema, hapo hakuna ndoa. Huyu mtu atakuharibia nini? Atakuharibia wakati wako wa market. Na kabla ujue utakuwa nini? Utakuwa kuna nini? Kuna marketing date inaitwa marketing and expiry and manufacturing date.
Bwana Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Angalia mtu mwambie kuna wakati wa kila kitu.
Kuna wakati wa kila kitu.
Mwambie mwingine kuna wakati wa kila kitu.
Kuna wakati wa kila kitu.
Lakini kama umedanganywa ninaweza kukureverse, unaona, na kurudisha kwa marketing, lakini usirudie tena. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Nasema kuna watu na huwezi kujua ulifungwa miguu. Chochote unaona, unapojaribu kusonga huwezi ukasonga. Kusonga. Kwa maana kuna kifungo kiko. Usienda mahali. Yaani usiendelee katika maisha. Niliwaambia kwamba miguu inafanya kazi na nini? Na prosperity. Hizo vitu vinafanya kazi pamoja. Bwana Yesu asante.
Amen.
Vinafanya kazi pamoja. Tunaona kwamba Biblia inasema kwamba katika tuvae silaha zote za vita na tuvae viatu tayari kwa habari njema. Sasa unaona, kwa sababu viatu vya habari njema ni kwamba miguu iweze kusonga, yani inaweza kusonga. Yesu akasema kwamba nimewapatia nguvu na mamlaka, mtatembea juu ya inge na nyoka. Yaani nimewapatia viatu powers ya kwamba mtatembea inge na nyoka, mtakanyanga kukanyanga katika jina la Yesu Kristo. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, unisaidie siku ya leo, unifungue siku ya leo. Yes. Akasema kwamba nenda mumfungue, aende afunguliwe ili niweze kumtumia, akafunguliwe. Sema amen.
Amen.
Ambia jirani yako, mwambie wacha kulaumu watu. Watu ni kufungwa, wamefungwa. Kuna watu wangeenda mbali sana. Pigia Yesu makofi. Wewe utafunguliwa, ukafunguliwe na wewe ukafungue wengine katika jina Yesu. Ubebe Yesu, ubebe baraka. Kuna mtu pesa hizo huwezi ukabeba unless ufunguliwe. Hata ukitabiriwa nikwambie pokea, hata nikikupatia hiyo pesa, kama umefungwa huwezi kwenda mahali. That is sio najuanga. Ukiona mtu anapika mateke hapa anafunguliwa, nakwambia ngojea ataenda mbali. If he is free aende, anataka aende. Na ako willing kwenda, unamwambia unaona anafunguliwa siku mbili tatu, utasikia testimony. Utasikia akisema vile Mungu amemtendea.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. No. Mimi naangalia sana kile Mungu anatenda. Na kwa ufalme wa Mungu hakuna nini? Ambia jirani yako hakuna hasara. Haya, na juzi nilipeana viti 200 kama scraps. Yaani 200 kwa yaani hizi zote zimekulwa na watu. 200. 200. Nikasema kweli nimetenda kazi.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi. Nikasema kweli hapa kazi imefanyika. Sema Bwana nifungue.
Bwana nifungue.
Sema nitaenda mbali. Katika jina la Yesu. Walionifunga nisiende mbali, nisiende mahali, nisibarikiwe kwa jina la Yesu. Washike moto waliokamata miguu yangu leo irudi kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu na uanze kuomba sasa. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Riba shanda rika rubu zika masaya. Omba, omba, omba. Omba sasa. Ni wakati wa kuconcentrate sasa na Mungu. Ni wakati wa kuconcentrate na Mungu sasa. Mwambie Mungu akufungue. Mwambie Mungu akufungue. Hata funguliwe macho uone kwenda mbali. Kuna wengine hata uoni kwenda hiyo mbali. Kwa sababu bado ulifungwa na ukaona kama ni kawaida kukaa katika hicho kiwango, ukaona kama ni kawaida. Unapojaribu hii hapana, Haiwezi kusonga kwa sababu ulifungwa. Nasema kwamba hiyo kifungo kivunjike kwa jina la Yesu Kristo. Funguliwa sasa, anza kufunguliwa. Raba shakataya robo sika na mazaya, anza kufunguliwa, anza kufunguliwa, anza kufunguliwa, anza kufunguliwa. Ninaachilia moto kwa miguu yako, ninaachilia moto, naachilia moto, naachilia fire, naachilia fire, naachilia fire, ninakutoa hizo viatu.